Kwangu mimi naenda.
Wewe simama hapa. Umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kumsaidia tu kufua.
Umekuja kufua? Ni nani amekuambia tunahitaji msaada wa kufua? Na sabuni uliyokuja nayo kufua iko wapi? Na mbona baada ya mimi kufika, badala ya kufua wewe unaondoka? Mbona mikono yako inaonekana imezoea kusokota bangi na sio kufikicha nguo?
Mme wangu, ni kweli alikuja kunisaidia kufua, ila nguo zangu zote ni safi.
Okay, nenda.
Huyu Dante nikimkamata, nitakachomfanya atajuta kunifahamu katika maisha yake.
Joka, usitumie nguvu. Kumbuka yeye ameshika mpini, wewe umeshika makali. Hivyo ukitumia nguvu utachana mikono yako.
Kwa hiyo unanishauri nini?
Hem, jaribu kumpigia simu, kisha uende naye taratibu, umsikize anachokitaka. Kama utaafodi mfanye deal.
Hapana, siwezi kumake deal tena na Dante.
Kumbuka wewe ndo una uhitaji, yeye hana cha kupoteza.
Okay, acha nijaribu kumpigia.
Halo, kwenye laini. Unaongea na Dante Future Millionaire.
Dante, hiyo memory card naihitaji sana. Niambie nikupatie kiasi gani cha pesa ili tufanye deal uweze kunipatia hiyo memory card.
Safi. Hapo umekuja ninapopahitaji. Nipe milioni 30, zeni mimi nikupatie memory card.
Milioni 30?
Yes. Kama hutaki basi kata simu yako, usinipotezee muda.
Dante, hiyo milioni 30 ni nyingi sana. Siwezi kununua memory card kwa milioni 30.
Kama hutaki basi jiandae kwenda jela. Wewe si unajiita joka? Sasa huko jela utakutana na maanakonda na watakutafuna. Na ulivyokuwa chepesi watakugeuza geuza kama chapati. Yaani wewe.
Ah! Dante, stop!
Ah, ndio hivyo. Utachagua moja. Unipe milioni 30 ili upate memory card, au ubanie kunipa milioni 30 ukatoe unyumba kwa manyapara gerezani. Pumbavu wewe.
Hapa hakuna biashara tena. Huyu mpuuzi nikimkamata ni kumuulia mbali.
Jaribu kumpigia tena, mfikie makubaliano.
Na wewe toka. Hauna cha kunishauri, sio? Toka!
Viganja vya mikono vya yule mama sio vya kawaida. Inaonyesha ni nadra kwake kugusa maji. Hivyo nina uhakika 90% hajaja hapa kwa lengo la kufua. Ila inaonekana amekuja kiuchunguzi. Ama la, kama sivyo, basi kuna lililomleta hapa. Nisikize mke wangu, mimi ni most wanted, natafutwa sana sana sana. Hivyo sio sawa wewe kumkaribisha kila mtu hapa nyumbani, na sio kila mtu ambaye anaonyesha kwamba ni mwema basi ana nia nzuri na wewe.
E bwana, wanasemaga mjumbe hauawi, na sisi kama wajumbe tumetumwa na Chris Bando tuwaambie kuwa yuko pamoja na ninyi kwenye vipindi vyote, kwenye shida, na kuhakikisha kila mwenye line ya Halotel ni
kwenye raha, mpaka Maka, Sasa basi, kama una line ya Halotel, mtafuti Chris Bando akususie jibiza mwezi mzima kwa gharama nafuu Mno.
mwendo wa kuteleza tu. Sifa ya Chris Bando bwana ni uaminifu. Unamtumia kwanza pesa, kisha anakuunganisha GB na unamtumia katika lipa namba zake hizi hapa. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga, na baada ya kumtumia pesa unatakiwa umtumie message ya uthibitisho katika WhatsApp namba yake au uwasiliane naye kupitia namba hizi hapa. Sasa Chris Bando ana namba 4 za mawasiliano, ila sisi kwa leo tutakutajia mbili tu: 0766 58 65 27
au 0615 754303.
Chris Bando, bei Kitonga.
Bad boy, nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani, haijulikani mwanaume nani, mwanamke nani, wote wako sawa. Bad boy, bad boy.
Nasikia harufu isiyo ya kawaida kwenye pumzi zako. Mikono yako inatetemeka. Umepungua uzito ghafla. Kuna kilevi chochote unatumia kwa siri, mke wangu?
Mungu wangu, nikimwambia ukweli itakuwaje? Na ameniambia kwamba nikimwambia ukweli hawatanipatia tena dawa.
Zebuu, mke wangu, kuna kilevi chochote unatumia kwa siri bila mimi mume wako kujua?
Nani?
Ni mimi Kasongo. Samahani madam. Kuna mgeni wako nje.
Sitaki mgeni yoyote mimi.
Bosi.
Ni mgeni gani?
Ni baba.
Sorry, mwambie apite.
Weka Kasongo. Umefanya nini hapo tumboni? Mbona damu zinakutoka?
Usijali bosi. Nilijikwaa tu.
nikaangukia chupa.
Mdomo wako na maneno yako vinapishana. Ni dhahiri kuwa unanidanganya. Niambie ukweli kabla sijachukua hatua kali dhidi yako. Umefanya nini hapo?
Okay. Kusema kweli bosi, ni madam tu alinikata kidogo na kisu, ila sijaumia kwa sababu kilipita juu juu.
Okay. Nenda kafungue geti. Mtu yeyote akija mwambie sipo.
Ya ndo ninaianza safari sasa hivi naelekea Ubungo. Sasa nyinyi mnipikie hiyo nyama ya kuku niikute. Mna simu ile kunywa mbiki ya ugali wa kibunde, lakini kama mtambika ugali wa kibunde basi imuja nayo inakosa baba. Chidwali ni chifike. Chino kila chakula ni chifike make haya hata kidogo nado ndifike. Safari hii sasa mtanichoka, nikija huko nimeshakuja. Sawa sawa sawa. Yule anataka kunisumbua sumbua, mimi anacheza na akili zangu. Anataka kubishana Dante future millionaire. Allah. Wanipati. Wanipati. Pumbavu hawa.
Habari yako binti yangu, mzima, unaendeleaje? Vipi mwanangu? Naona uko sawa, kuna usalama kweli?
Baba, hebu zungumza haraka haraka uondoke. Mimi kuwa salama au kutokuwa salama ni juu yangu mimi. Kama umekuja kunisalimia basi niko salama, ila kama umekuja kunichunguza nenda nyumbani kwako.
Je, wewe mbona kama umeanza kuvuta bangi? Unanijibu mimi?
Navuta bangi? Una uhakika? Baba, mbona unapenda kuongea vitu usivyovijua wewe mzee? Vipi? Unapenda kujiamulia mambo kama nini? Nenda bwana.
Wewe Zebuu.
Basi baba, nimekuwa mpole. Karibu ukae babangu. Niambie baba, za huko nyumbani wote wazima?
Habari ndugu zangu, mimi ni mtumishi wa Mungu na leo nimekuja kuwafundisha neno la Mungu kwa kifupi sana. Nimekuja kuwafundisha juu ya kukataa wito. Haleluya. Haleluya wana Mungu. Siku zote uwezo ukaukataa wito kama unatakiwa kuwajibika na jambo fulani. Hata mara moja uwezo ukaukataa, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanatukumbusha kwamba katika kitabu kile cha Yona 1 na mstari wa 17, maandiko matakatifu yanamzungumzia Yona jinsi alivyokuwa anajaribu kukimbia, lakini Pamoja na jitihada zake zote aliishiwa kumezwa na samaki na kurudishwa sehemu aliyostahili. Haleluya. Haleluya wana Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kuna yoyote anajaribu kukimbia, basi ajue kuwa kuna vitu havikimbiliki, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa katika kile kitabu cha Mithali na ile sura ya 28 na mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanatufundisha na kutukumbusha kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa hiyo maandiko yanaenda kutufundisha kwamba wale waovu ndio watu wenye kukimbia kimbia, lakini na sisi tutawafuatilia. Haleluya. Haleluya.
Amen. Haleluya. Amen. Dereva, dereva, nishushe hapo.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,